Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako, maana wewe ni Bwana tena wastahili. Pokea sifa na utukufu kwa kutupa nafasi asubuhi ya leo kuingia mahali hapa kwa ajili ya kukuabudu wewe. Twakusihi uwe pamoja nasi wakati huu tunapokwenda kutafakari neno lako. E Bwana Baba, katika jina la Yesu, twakusihi utupe Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu mwema, akatufundishe yale yaliyo mapenzi yako na yale uliyokusudia tuyafahamu siku hii ya leo, kwa maana tupo hapa kwa kusudi lako. Tumekubali wito wako, nasi tumekuja kukuabudu. Twakusihi utufundishe Bwana, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, mlango wa 2 mstari wa 9 na wa 10. Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari ule wa 9 na wa 10. Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9 na wa 10. Niwatangulie kusoma neno la Mungu kwa msaada wa Bwana. Basi ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu; mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Amen. Kaeni. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa kinachotuongoza siku ya leo kinasema Yesu ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Nuru ni mwangaza, mwangaza unaomwezesha mtu kuona kule alikotoka na kule anakokwenda. Na kama ni mwangaza unaoweza kumwonyesha mtu kuona alikotoka na anakokwenda, katika kila jambo kwenye maisha yetu tunahitaji nuru ili tuone tulikotoka na tunakokwenda. Neno la Mungu lililosomwa katika Injili ya Yohana mlango wa 8 mstari wa 12 na wa 14. Yesu Kristo anasema, mimi ni nuru ya ulimwengu, na atakayefuata haendi gizani. Atakayenifuata haendi gizani. Yesu amekuja ili atuangazie, atuangazie tuone nuru ya uzima wa milele. Kwa hiyo bila yeye kutuangazia hatuwezi kuona. Na yeye anajishuhudia mwenyewe akisema, atakayenifuata haendi gizani. Yesu ni nuru. Tukumbuke ujumbe huu siku ya leo. Tumfuate Yesu ili tusiende gizani. Tumfuate Yesu ili tusiende gizani. Na kwa nini tukumbuke ujumbe huu? Tukumbuke ujumbe huu kwa sababu katika maisha ya imani, mwaka huu ni mwaka mgumu kuliko miaka mingine yote uliyoishi. Na mimi nimeuona ni mwaka mgumu kutokana na ujumbe ambao tumeupewa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2021. Ujumbe unaosema tukazae matunda mema, kwa sababu shoka liko shinani, na ule mti ambao hautazaa matunda mema utakatwa.
Kwa hiyo ili tuweze kuzaa matunda mema ni lazima tumfuate Yesu ili tusiende gizani. Tunaweza kuona mambo mengi ambayo yanatendeka, ambayo yako katika jamii yetu. Mengine yanatufanya tustaajabu kwamba mtu anatenda jambo ambalo ni la aibu sana na kwake analiona kawaida. Ni kwa nini? Kwa sababu ndani yake haiko ile nuru. Ile nuru ambayo ingemwangazia kumwonyesha tendo hili ni la aibu, haiko. Kwa hiyo hawezi kuona aibu. Yeye kwake anaona ni kawaida tu. Hata wakati mwingine unaweza kushangaa mama mtu mzima anammiliki kijana sawa na mwanaye, amemfanya kama mume wake, na wala haoni aibu kwa sababu nuru haijamwangazia ndani yake. Mbaba mtu mzima amemmiliki kijana sawa na mwanaye, amemfanya mke wake, na wala haoni aibu kwa sababu nuru haijamwangazia ndani yake. Ni baba ana familia, lakini ana kanyumba kakando ambapo kule anapeleka nyama, kule anapeleka vitu vizuri vizuri. Wakati huo familia yake inaangamia kwa umaskini, na wala haoni aibu kwa sababu hajairuhusu nuru kuingia ndani yake. Yuko baa anakunywa pombe na anakata nyama na anafanya kila aina ya anasa, anatumia pesa nyingi, lakini watoto hawawezi hata kusoma kwa sababu nuru haijaingia ndani yake. Ni lazima kuiruhusu hii nuru iingie ndani yetu, ituangazie maisha yetu ili tuweze kuona kule tunakokwenda. Wayahudi walimwambia Yesu, wewe ni mwongo. Farisayo wanamwambia wewe ni mwongo. Kwa nini? Kwa sababu unajishuhudia mwenyewe. Akawaambia, mimi najishuhudia mwenyewe kwa sababu najua nilikotoka na ninajua ninakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anayejua alikotoka na anayejua anakokwenda anaweza kujishuhudia mwenyewe kweli ya maisha yake. Na hapa utashangaa Mkristo ukimwambia ukifa leo utaenda mbinguni, anakuambia hiyo Mungu anajua mwenyewe, mimi sijui. Kama hujui, ina maana hujui ulikotoka na wala unakokwenda ukujua. Yesu anatufundisha kujishuhudia wenyewe kwa sababu tunajua. Kama umetoka kubaya, unajua huku nilikotoka ni kubaya, kwa hiyo ninakokwenda ni kubaya. Kama umetoka kuzuri, unajua nilikotoka ni kuzuri na ninakokwenda ni kuzuri. Nuru, Yesu Kristo akikuangazia ndani yako katika jamii unayoishi, utakuwa baraka na wala si kikwazo. Na hapa lazima tujichunguze, tuweke nje na kando kabisa habari ya wokovu, tuangalie maisha yetu katika jamii. Ukiwepo watu wanafurahia au wanachukia. Unapoondoka katikati ya jamii wanasema afadhali au wanatamani urudi. Watu wa Mungu, kuna watu wameokoka sawa, na wanamtaja Yesu na wanakuja ibada na wanatimiza mambo yote ya kiibada na tena hata kuzidi na zaidi, lakini kupitia wokovu huo wanapoingia katika jamii watu wanasema afadhali asingekuwepo, kwa sababu yeye amekuwa kipimo cha utakatifu katika jamii. Amewatenga na kuwabagua watu, akawaweka watu katika makundi fulani fulani. Huyu hafai kwa sababu haendi ibada kama mimi, kwa hiyo hafai. Na hata akifika pale, hata anapokaribishwa chakula ameshiba, lakini utashangaa ameshiba kwenye nyumba hii, lakini akitoka kwenye nyumba akienda kwenye nyumba nyingine anangojea kiive akae ale, kwa sababu yule amemweka katika kundi la watakatifu. Sivyo tunavyotakiwa kuishi. Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu, amekuja kutuangazia ili sisi tusiende gizani. Kama alikuja kutuangazia, tukisoma habari yake, yeye hakubagua mtu, hakubagua mtu. Kama tuko na kumbukumbu vizuri, tarehe 26 tulikuwa na somo Ambalo linatoka katika kitabu cha Luka, ambalo linatueleza habari za Lazaro, habari za Zakayo ambaye alikuwa mtoza ushuru na ambaye alikuwa amechukiwa na watu. Lakini Yesu anaingia kwake, watu wanamwambia ameingia kwa watu wenye dhambi. Yesu anawaambia na alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kama alikuja kwa ajili ya hiyo, je, sisi ambao tunamfuata yeye, ambaye yeye ni nuru yetu, kwa nini tunataka vile vilivyookolewa na hatutaki vilivyopotea? Kwa nini hatutaki kuwafuata wale waliopotea ili tuwavute, kuwaleta karibu na yeye? Tunataka wale walioko karibu na yeye ndio tukae nao, ndio tuwe marafiki nao, tuzungumze nao, tule nao, kama ni mambo yetu tushirikishane pamoja nao, tunawasikiliza, tunaweza kuwasaidia. Lakini wale ambao wako mbali na yeye hatutaki hata kuwakaribia. Inaonyesha kwamba tunatembea katika giza, ijapokuwa tunaifuata nuru. Ni lazima tumruhusu Yesu atuangazie katika maisha yetu, na tutambue kwamba kila mtu mbele za Mungu anayo thamani, ana thamani kubwa mbele za Mungu. Hivyo alivyo, hivyo unavyomuona, anayo thamani mbele ya Mungu. Kwa hiyo tusiwabague wengine, bali tuwaangazie kwa ile nuru Kristo aliyotupa, ili wayaone maisha yetu matakatifu kuwa ni bora kuliko yale ya upotevu. Ujumbe mkubwa siku ya leo, enenda nuru yako ikaangaze kwa watu, hao watu wayaone matendo yako mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Enenda nuru yako ikaangaze mbele za watu, wayaone matendo yako mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Tuombe. Baba uliye nuru ya ulimwengu, twakusihi tuangazie, tuangazie kwa nuru yako katika mioyo yetu, nasi tukaangaze na kuangazia wengine, katika jina la Yesu Kristo,